Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona ile interview ambayo ameweza kuifanya Anjella na kuzungumza kuhusiana na mambo mbalimbali ya pale Konde Gang. Interview ya Anjella ambayo imeleta gumzo kweli kweli, baada ya Anjella bwana kuwa anasema kwamba mikataba ya pale Konde Gang msanii anachukua asilimia 40, management inachukua asilimia 60. Kitu ambacho Harmonize bwana alikuwa analalamika kwamba Wasafi ndo wana huo utaratibu na ni wa unyonyaji. Kumbe bwana hata yeye kwa sirisiri anafanya hizo mikataba kwamba bwana msanii anachukua asilimia 40, management inachukua asilimia 60. Lakini pia Anjella akaja akasema kwamba pesa kubwa ambayo ameshagawahi kupewa kutoka pale Konde Gang ilikuwa ni milioni 4. Na hii aliacha kuchukua pesa yake kwa takriban miezi 4. Kwa hiyo unaweza ka imagine hapo kwamba manake ukichukua kila mwezi pesa kwenye digital platform, kwa sababu zinakuwa digital zinatema kila mwezi, kila mwisho wa mwezi. Kwa manake ukisema wewe unachukua kila mwisho wa mwezi, manake utambulia kuchukua 500,000, hola hola bilioni 1. Unaona bwana, so unaweza ka imagine hapa kuchukua miezi 4 akaja akachukua milioni 4. Sasa hapa bwana Juma Lokole baada ya kuona hiyo interview amekuja na kufunguka hapa kwamba wacheni tu jamani, niendelee kumpenda Diamond na Wasafi yangu. Anasema kwamba haya mambo mengine ni yanachekesha. Kwa sababu kwamba sasa Harmonize alikuwa analalamika kwa Diamond Platnumz, kumbe naye anatoa asilimia 40. Nilikuwa namtetea siku zote, lakini kumbe na yeye ni wale wale. Kwa sababu kwamba bila Konde Boy mjeshi nisingemjua huyo mtu anayetafuta huruma kwa watu sasa hivi. Kwa sababu kwamba hebu tulia, kwani huyo Konde wewe ungemjua bila Diamond Platnumz? Kwa sababu kwamba bila Bongo Star Search na Diamond Platnumz, kwamba bila Bongo Star Search pamoja na Diamond Platnumz, bila Papa Misifa nisingemjua. Do. So huyu hapa manake nadhani anajibu kwamba Harmonize asingejulikana bila Bongo Star Search, lakini pia Diamond Platnumz asingejulikana bila Papa Misifa. Okay. Huyu akaja akasema lakini pia huyo binti hayupo sahihi. Kwa nini ukishaacha kazi mahali uanze kupatangaza vibaya? Yakaja akasema kwani Harmonize alikuwaje? Sina alikuwa ni hivyo hivyo. Akaza kwamba kwani Harmonize pia alivyotoka WCB alikaa kimya. Yakaja akasema kwamba afuatilieni interview za huyu dada, kaongea vizuri sana na kaishukuru record label mwanzo mwisho. Hivi vipande vifupi fupi ni vya kichochezi tu. Kwa sababu kwamba Harmonize anapenda sifa nje ya watu kuonekana ni mwema, ila kana roho mbaya, Mungu anajua. Yakaja mwingine pia akaja akasema kwamba atutokee kule, asingekuwa Konde asingejulikana, wacha kujitirisha huruma Anjella. Anasema kwamba mshukuru Konde sana. Yakaja akasema hajasema anamchukia, ila ameongelea ukweli wa maisha aliyokuwa anaishi pale Konde Gang. Kwani ni shida iko wapi hapo? Kwa sababu kwamba mbona huyo Konde wenu alishindwa kumshukuru Diamond Platnumz, bila Diamond Platnumz angetoka. Acheni dawa ikolee. Yakaja akasema Anjella anajulikana kabla ya Konde, nenda YouTube alikuwa anaimba nyimbo za wasanii bwana, acheni mambo yenu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe mnajua hilo. Sasa kwa nini mnamtoleaga Diamond Platnumz mipovu, kumbe inawauma eh? Alafu Anjella hajalalamika kama Konde, amejibu maswali yaliyoulizwa. Ulitaka aseme analipwa milioni 40? Yakaja akasema ndio, usifosi Anjella amshukuru huyo Harmonize wakati mashabiki mpo mnaweza kumshukuru pia. Kwa sababu kwamba kumbe mnalijua hilo, sasa kwa nini mnatoleaga Diamond Platnumz mipovu? Amerudia comment. Kwa sababu kwamba milioni 4 kapiga milioni 4 napiga zangu ukadama anaipata kwa miezi 8 tu. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba milioni 8, kwamba milioni 8 milioni, kwamba miezi 8 milioni 4. Anasema wewe badilisha mkataba. Anasema Katari hiyo milioni 4 hata miezi 5 haifiki. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba milioni 4 alishawahi kuipata huko alikokuwa. Anasema shame on her, amshukuru Harmonize. Akaja akasema ajabu, wakati ndio mara ya kwanza kuishika naiona ndogo. Kwa sababu kwamba shame on you, unayemwongelea mwanamke mwenzako vibaya, kaulizwa swali ulitaka akae kimya. Kwa sababu kwamba pumbavu wewe, mwanamke asokuwa na shukrani wa nini sasa? Hao wanaoweza kumlipa milioni 50 walikuwa wapi wakati anasugua pale Gaga? Anasema hebu kakojoeni mlale huko.
Anasema ndo naisha sema njooni mniue, hana shukurani, shame on her. Kwa sababu kwamba bora yake yeye alikuwa na shukurani lakini anajitahidi kuliko kwamba bora yake yeye asiye na shukurani lakini anajitahidi kuliko wewe unauza. Haya bwana, unauza sehemu zako za siri. Anasema kwamba huyu mwingine pia akaja akasema halafu hiyo 60% yote ilikuwa inaenda kwa Kajala Masanja kama sikosei. Kwamba bwana ile 60% ambayo ilikuwa inachukuliwa na record label ilikuwa inaenda kwa Kajala Masanja. Yeye akaja akasema pia kwamba sasa Anjella na stream ngapi jamani? Maana hata wimbo kutoa ilikuwa ni kwa Manati, hajaibiwa kitu, ni halali yake kabisa. Kwa sababu kwamba upate kidogo au kingi, asilimia zinabaki pale pale. Ikiwa 100% wewe unapata 40%, ukiwa na 1000 unapata 400. Anasema kwamba inakuwa hivyo hivyo tu. Akaja akasema ndio maana nasema hajaibiwa, ni halali yake kabisa. Kwa sababu kwamba at least huyu alichukuliwa na Konde, alikuwa tayari ameshajiongeza na alikuwa anajulikana pia kupitia YouTube. Harmonize alichukuliwa na Mondi straight from Chitoholi Mamae. Alafu Mondi huwa hakurupuki, anawekeza kwa wasanii wake ili hata hiyo 40% anayoipata. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Diamond mwenyewe pia huwa hakurupuki, anawekeza kwa wasanii wake ili hata hiyo 40% anayoipata msanii iwe ni kubwa sana. Konde aliwekeza nini kwa huyo mdada? Anasema Konde ni shetani. Do. Anasema kwamba na ushetani wake ulidhihirika au unadhihirika pole pole. Anasema ataanguka kwa kishindo lazima. Yakaja akasema alafu Anjella ni mkweli, hata kwa kumwangalia haongei kutafuta kiki wala kumkandia mtu, ila ni ukweli mtupu. Pole sana dada. Unaona bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.